Bana, Zuchu ametoa ahadi kubwa sana kama Watanzania mtampa ridhaa ya yeye kuwa rais. Jamani. Zuchu ametoa hiyo ahadi bana, kama Tanzania itampa ridhaa ya yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endapo tu tutakubaliana sisi kama Watanzania kwamba rais anayefuata sasa hivi, nafikiri hajatoa pia taarifa maalum ni lini ambapo yuko tayari kugombea ngazi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nafikiri ni kupitia Chama cha Mapinduzi, akiwakilisha Zanzibar, na ameahidi mambo mengi, lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ahadi ambayo Zuchu ameitoa. Sasa inawezekana sasa hivi pia unatamani kuniandikia chochote na huelewi unaweza vipi kuniandikia. Hii kuna press hapo down imeandikwa comment, we click tu hapo chini then twende sawa. Wakati huo pia utakuwa unaniambia kura yako kama itamwendea Zuchu pale ambapo ataamua kugombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi unaweza kuniandikia pia kama kura yako ameipata au ameikosa, na sababu ni zipi na kwa nini haupo tayari Zuchu kuweza kuliongoza taifa hili la Tanzania. Nafikiri kwa sasa hivi ataendelea kupambana na mziki wake wa Bongo Flava, lakini suni baada ya miaka kadhaa hapo mbele ni ya hii ya yeye kugombea urais amekuwa akiongelea mara nyingi sana, na unafahamu pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinaendeshwa kwa demokrasia, kwa maana ya kwamba lolote linawezekana. Ndio maana sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke na kila kitu kinaenda sawa safi kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan anafanya vizuri na anaongoza safi kabisa kwenye safu ya uongozi. Nchi inapendeza na inapendeza zaidi. Ni mwanamke wa kwanza kabisa kuaminisha wanawake pia kwamba nyinyi mnaweza na kila kitu kinaweza kikaenda sawa. Sasa Zuchu kwa upande wa kike amefanikiwa sana tu kuwakilisha vema na amefika sehemu nyingi ambazo wasanii wengi wa kiume hapa Bongo hawakufikia malengo hayo kwa upande wa numbers kule mitandaoni, lakini pia kwa upande wa shows ambazo amezipiga mpaka sasa hivi amefanya mengi makubwa na bado anaendelea kupambana zaidi na kufanya makubwa mengi zaidi, kwa maana ya kwamba kwenye nyanja ya muziki baada ya kuwakilisha vema kabisa, Zuchu ametoa ahadi, anakuja kwenye upande huu wa siasa na anatamani kama atapata nafasi ya yeye kuliongoza hili taifa, basi moja kati ya ahadi, ametoa ahadi kama tano kubwa, lakini hii ndio ahadi ambayo wengi wamesema hii Zuchu si sawa. Kuna moja kati ya jamaa ambaye nimeona comment yake hapa, anasema nimefuatilia vizuri sana marais wengi kutokea upande wa Zanzibar, ni marais ambao hupenda sana kurelax. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa hiyo ambao umenielewa unaweza kaniambia pia alikuwa anamaanisha nini huyu jamaa. Zuchu nafikiri amesema hivi kwa hii, sasa hii ni moja kati ya zile ahadi ambazo amezitoa. Hii kidogo watu wameona wewe tuache bana, mbona kura yetu utaikosa. So ndio maana nimesema utaniambia kama kura yako ameipata au ameikosa, kutokana na hii point moja ambayo watu hawajaipenda. Zuchu anasema nikiwa rais kazi zitaanza saa 5, hakuna kufanya kazi asubuhi. Sijui kama unanielewa. Hii ndio pointi ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema imedondosha kidogo, imepunguza kura. Imepunguza kura za Zuchu bana da. Wewe rais wewe. Sema safi tu. Wafanyakazi ni aje? Wanafunzi mtaanza kwenda mashule saa 5. Lakini pia wafanyakazi wote wa serikali fahamuni ya kwamba hakuna mtu ambaye atafungua ofisi saa 12, bali ofisi zitafunguliwa kuanzia saa 5 ya mchana. Asubuhi mtaamka, mtapata breakfast wote na familia zenu mpaka saa 2 pale, ukiendelea kuangalia na taarifa za habari, taarifa za asubuhi, ukiangalia na Hot Chamber yako asubuhi vizuri. Lakini baada ya hapo kuanzia saa 4 utaanza safari ya kuelekea kazini, na saa 5 wote mwe mmewasili mjengoni na kazi zianze. Kufunga ni saa ngapi Zuchu? Ndo hatujafahamu. Kama kazi zitafunguliwa saa 5, tunaona kufunga ofisi itakuwa kama saa 12. Sasa taifa litakuwaje hili? Sema Mwalimu Nyerere, ogopa sana vitu vinaitwa uvivu, ujinga. Ondoa ujinga kwenye kichwa chako, ondoa. Bana, mimi sina maana hiyo bandugu, ila hiyo ndio ahadi ya rais mtarajiwa wa kike mwingine, Zuhura Moja kati ya kitu ambacho anakitamani. Unafikiri kwa nini Zuchu anatamani watu waende makazini kuanzia saa 5? Yeye pia hapendi kuamka alfajiri mno sana tu. Hii ni ina benefit kwa watu, kwa mfano kutokea mkoani. Just imagine mtu kutokea Njombe asingempa kura Zuchu kweli kwa ile baridi ya Njombe. Unaamkaje saa 12 mtoto anaenda shule? So saa 5 at least bana kidogo kijijua kinakuwa kimeanza ku happen au vipi bwana? Huyu hapa yeye anaitwa Zuhura, mimi naitwa SBA Samba na hii ni Hot Hot, yani Hot Chamber. Nikirudi bandugu nitakuwa nimepata calculation ya kura zenu. Endelea kuenjoy na mimi na sign out midday hapa na kuacha na Hot Chamber.